Bwana, karibu sana. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, beautiful day. Nakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinatokea kutokea pande tofauti tofauti. Karibu uweze kuungana sisi ili kusudi tuweze kukuletea na kukupasha yale yote ambayo yanahusu michezo. Bwana, kama bado hujaungana sisi basi ni wakati wako hivi sasa kuweza kufanya hivyo ili kusudi uwe mtu wa mwanzo mwanzo ama wa kwanza kabisa kupata kile ambacho tunakileta kwako. Yes, bwana, ninayo taarifa njema pia kutoka Mashishi Technology, wafungaji wa mifumo ya kiulinzi na usalama, na kuletea ofa kwenye kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Unaweza ukacheki kupitia namba zao za simu ili kusudi waweze kufungia CCTV kamera eneo lako la biashara, eneo lako la makazi, eneo lako ambalo unahitaji liwe na ulinzi zaidi kwenye kila kitu. Yes, wacheki kupitia namba zao za simu watakupa taarifa nyingi zaidi. Bwana Ahmed Ally ameendelea kutamba na kutaja mazuri ya kocha wao mpya ambaye ni Benchika, ambaye kwa muda mfupi ameweza kufanya mapinduzi na mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chao cha Simba Sport Clubs. Kupitia ukurasa wake Ahmed Ally anaandika na anasema, mwana mapinduzi huyu ndani ya muda mfupi amefanya mapinduzi makubwa ndani ya kikosi chetu. Kwanza, fitness imepanda maradufu, ukabaji wa hali ya juu, ufundi umeongezeka kwa wachezaji wetu, kiwango cha mchezaji mmoja mmoja kimepanda, hali ya kujiamini kwa wachezaji imeongezeka, morali iko juu. Hayo ndo mambo ambayo Ahmed Ally ameweza kuyataja kwa kocha Benchika. Akili F5 anasema da, utazani kweli sasa, kama kweli ni mwana mapinduzi, ombeni mechi ya kirafiki na sisi mtufunge zile tano, ndo tuamini wana Simba, msikubali hakuna cha mapinduzi, tabu iko pale pale. Anasema wachezaji wana wapotevu. Anasema mwalimu wao ni moto. Huyu anasema hana baya, anasema mwamba kabisa, asemaji pekee katika historia limepigwa kono la nyani. Anasema kesho ana goli la kujifunga mapema tu. Anasema ni kweli amepindua uwezo wetu wa kufunga goli, kakuta tunafunga goli na kufungwa, lakini sasa hivi hatufungi ila tunafungwa mechi mbili goli sifuri. Anasema so kumbe mmemleta kwa sababu ya Mapinduzi Cup, ila mwambieni mapema huko kuna Mlandege FC. Anasema aletewe watu wa kazi na huyu mkimtimua hatuwaelewi, labda waanze kutimuana viongozi. Huyu anasema aache kumweka Chama bench. Anasema watatueleza hizo tano walitufungaje. Huyu anasema anajua ndo maana tumemchukua. Anasema kuiacha USM Alger inataka kushuka daraja, ana mapinduzi gani? Mwamba hawezekani kabisa. Anasema njoo Avi kitupige ya kirafiki moja. Anasema usipite Mbagala. Okay, sawa, hizo ni comment kutoka mashabiki. Huyu anasema video za oh, naona anasema semaji yes. Huyu anasema nini? Huyu anasema Januari anaweza kuwa kwao kwa Simba si tupo hapa. Anasema mwamba haswa Simba imepoteza, lakini mashabiki tumelizika. Hata tukiishia group stage basi msimu ujao tutakuwa bora kabisa. Hivyo moyo wangu mweupe kupoteza ile mechi sijaumia sana. Anasema muda tuliofungwa lile goli na performance ya wachezaji wamecheza vizuri, lakini matokeo yamekuwa katili sana. Basi tu bahati haikuwa upande wetu. Anasema vina muda basi. Yes, hizo ni comment. Wewe pia unaweza ukashusha comment yako kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu.